Basi katika wakati ambao Marekani amewahi kukosea hesabu, ni wakati huu wa kwenda kuishambulia Iran, kwa sababu mataifa yale yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi sasa hivi panawaka moto, yaani kutokana na makubaliano yasiyoisha, makubaliano ambayo yamekuwa yakivunjwa, huku Marekani akiwa anamlaumu Irani kuwa amekiuka makubaliano baada ya kuishambulia meli ambayo ilikuwa inapita kwenye Ghuba ya Oman. I mean, sorry, kwenye pwani ya Oman. Maana ilianza kwamba maana makubaliano yalikuwa simple. Wao Irani wataushikilia mlango bahari wa Hormuz, lakini yeye Marekani akajiona mjanja, akabidi apitishe meli, kumbe upande wa pili wameongea na Oman. Sasa asema inabidi meli zipite kule kwenye ile pwani ya Oman, lakini mwisho wa siku meli ile iliposhambuliwa, Marekani naye akashambulia kisiwa cha Silk Island ambako ndio kunaaminika kuna ghala ya makombora pamoja na drones za Iran. Na Iran na wao pia wakaanza kujibu kwa kushambulia kambi zilizoko Bahrain, ambazo sasa hii ni kambi muhimu sana na ni kambi ya kimkakati sana ya Marekani kwenye huo ukanda. Ni kambi ambako sasa ndege nyingi za Marekani huwa zina paki hapo Bahrain. Lakini hawajaishia hapo. Sasa hivi tunaambiwa kuwa wameshambulia tayari kambi za Marekani zilizoko Iraki na kambi za Marekani za Syria pamoja na Bahrain pamoja na Kuwait. Wamezishambulia hizi kambi. Kwa hiyo Marekani hana la kuongea tena sasa hivi, na yeye ameendelea pia kushambulia ndani ya Irani, sasa kwenye target za kijeshi, maana huko ndiko anakushambulia sana. Ndio maana unamsikia Donald Trump akiwa anasema kuwa jeshi la Irani tumelimaliza, lakini sio kulimaliza, kwa sababu jeshi la Irani sasa hivi liko fiti kalikiti kuliko mwanzo lilivyokuwa. Ndio maana yake, kwa sababu inaonekana wamejifunza kutokana na makosa ya kumwamini Marekani. Unajua siku zote ndio nilikuwa naongea hapo, ukidili na wachinja mbwa basi matokeo yake utakuja kuyaona, au matokeo yake utakuja kuyaona mbeleni huko. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi vita vinaendelea. Sidhani tena kama kuna ile peace agreement ambayo walikuwa nayo, hiyo memorandum of understanding iliyokuwepo, kwa sababu wote walitakiwa watembee kwenye hiyo memorandum of understanding, huu mkataba wa kumaliza vita wa siku 60 ili tumalize vita, dunia irudi kwenye uchumi wake. Sasa ndugu zanguni, hapa hatuongelei kuhusiana tuna watu kufa, tunaongelea kuhusiana na uchumi wa dunia kuanguka, uchumi wa dunia kuyumba, kwa sababu tu ya Trump amepiga hesabu zake hovyo, maana yeye akasema kile ambacho marais wengine walikikwepa mimi nimekifanya. Na juzi hapa nakumbuka bunge la Marekani lilipiga marufuku Donald Trump asiendelee na hivi vita, lakini sijui akakutana nao huko akawasema sema we akawasengenya kwenye vikao vyao huko, baadaye wakasema wataruhusu ili aendelee na nini, aendelee tena na vita. Sasa kwa hiyo unaona Marekani anashambulia ndani ya Irani, wakati Irani wao wanashambulia mataifa ya Kiarabu ya Ghuba ya Uajemi ambako ndiko kuna kambi za Marekani, kwa sababu madai ya Irani ni kuwa yale mataifa ambayo yamempa Marekani atumie kambi, ardhi yao kuishambulia Irani, wao watadili nayo, kwa sababu kumbuka Irani hawapigani na Marekani kuwa wanatuma makombora kule Washington au kone, no, wanapigania hapa hapa nini hapa kwenye haya mataifa ya Ghuba ya Uajemi ambayo ni washirika wakubwa sana wa Marekani. Kwa sasa wanachokifanya ni kuendelea kuzishambulia zile kambi. Umeona, mfano kama nilivyokuambia, kuna kambi ya Bahrain ambayo ni kambi ya kimkakati sana, kambi muhimu sana ya Marekani iliyoko pale Bahrain, na kuna kambi nyingine tena Kuwait ambako ndio kuna vikosi vingi vya askari wa Kimarekani vilivyoko pale, na yenyewe pia vile vile wanaendelea kuishambulia, wanaendelea kuipiga. Kwa hiyo nimesikia hawa viongozi wa huo kwenye hizo nchi za Ghuba ya Uajemi Wanaishutumu Irani, ndicho nilichokisikia, wanaishutumu Irani. Yani hawashutumu maana wanachosema wanasema kuwa Irani anaenda kinyume na mpango uliokuwepo wa kumaliza vita, mpango wa amani wa kumaliza vita. Kwa hiyo itabidi hawajasema nini itabidi wafanye nini kumchukulia hatua, hawajaongea hivyo, lakini wao wameishutumu na kuilaumu Iran. Hiyo ni kawaida, kwa sababu hao kumbuka ni washirika wa Marekani, na kama ni washirika wa Marekani, kwa chochote ambacho kitafanywa na Irani lazima watalaumu, kwa sababu bosi wao ni Marekani. Kwa ndio maana hilo hatulishangai sana. Kwa wamebaki hivyo wanashutumu kuwa Irani anachokifanya anakosea, kwa sababu unaona anaendelea kushambulia mataifa yetu na nini, na hata Umoja wa Falme za Kiarabu pia wameishutumu Iran. Lakini wao ndo wangetakiwa waongee na bosi wao kwamba bwana, hebu tunaomba sasa hii iishe, kwa sababu mahali walipo sasa hivi wako mahali pembamba sana ambapo yani hawawezi hata kuongea chochote kwa labda hivi vita sijui virudishwe au sijui, yani nadhani unanielewa nikisema hivi. Yani wako mahali ambapo vita mahali vilipofikia sasa hivi, sidhani tena kama kuna huo mpango wa mazungumzo kati ya Marekani na Iran ili wamalize vita, sidhani. Kwa hiyo sasa ni dunia ndio tunaendelea kuumia, raia huku duniani ndio tunaendelea kuumia, kwa sababu kumbuka, kete muhimu sana ambayo Irani anayo ni mlango bahari wa Hormuz. Huu ndio unaomfanya yeye Irani awe mastermind kwenye huu mchezo. Yaani yeye ndo apange ni nini anachokitaka na nini hakitaki. Kwa Marekani tu akiviolate kidogo tu tayari vita vinaamka. Na yeye Marekani anaamini kuwa akishambulia kambi za akishambulia vituo vya kijeshi ndani ya Irani atakuwa ameimaliza Irani. Lakini uwezo wa Irani sio wa kawaida ndugu zanguni. Yaani tuseme tu ule ukweli, kwa sababu hatujawahi kushuhudia vita vya aina hii miaka mingi. Yaani hatujawahi kushuhudia mtu anaweza kumtingisha Marekani, hatujawahi kushuhudia. Ndio Marekani amekuwa akipigana vita, lakini hii imekuwa ni tofauti. Na sasa hivi ndio maana nakwambia huo ukanda mzima wa hayo mataifa ya Ghuba ya Uajemi inawaka moto sasa hivi. Kwa hiyo automatic haya mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi na yenyewe yanajikuta yameingia automatic kwenye mgogoro. Yaani hiyo ni automatic. Yanajikuta tayari automatic tayari wako ndani ya mgogoro, hawana la kufanya. Watafanyaje? Mataifa yao yanaendelea kupigwa, drones zinaendelea kupigwa huko kwenye hizo kambi, kwa tayari vita viko ndani ya haya mataifa yao. Ndio maana wanamlaumu Irani kuwa Irani anatushambulia na drones. Lakini mlikuwa wapi kumwambia bosi wenu usifanye hivi? Hawawezi wakafanya hivyo kwa sababu ya mikataba inawafunga. Maana wakifanya hivyo na wao wataanza kuwekewa vikwazo pia vile vile. Kwa hiyo ndio maana wanauaminisha ulimwengu kana kwamba uone kuwa Irani ndio adui yao na sio Marekani ambaye ndo anatumia nchi zao kwa ajili ya kupigana na Iran. Nimesikia kauli moja kutoka Oman kuwa Oman na wao wanasema sasa inabidi tu meli zitakazopita pale mlango bahari wa Hormuz na zenyewe zilipe kwa sababu tuna haki ya kulipisha. Kumbuka ndio Oman huyu ambaye ndo amesababisha haya yote, kwa sababu kama Oman angemkatalia angekatalia ile meli iliyopita, maana wanasema ilikuwa na bendera ya Singapore na Irani walidai kuwa hapana, meli ile ilidanganya, waliweka tu bendera ya Singapore, lakini haikuwa meli ya Singapore, ilikuwa ni meli ya Marekani. Ndio taarifa iliyotoka Irani ambayo wameisema kuwa hawa walidanganya, na kama walidanganya ndio maana tulishambulia ile meli. Haikuwa meli ya kawaida eti sijui meli ya Singapore, no, ilikuwa ni meli ya Wamarekani, ila walidanganya wakaiweka bendera ambayo ni bendera ya Singapore. Kwa nadhani walikuwa wanataka kujaribu waone, je, wakipitisha kwenye ile pwani ya Oman meli itashambuliwa? Lakini wakashangaa imekula nini? Imekula kichapo. Ndio maana Marekani wamechukia, kwa sababu kama meli ingekuwa ni meli ya Singapore, Marekani yeye anachukia kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kinamfanya achukie? Kwa sababu kama ingekuwa meli ya Singapore, wale wa Singapore wangeongea na Irani, lakini meli imepigwa ambayo ina bendera ya Singapore, alafu Marekani ameingia kwa nguvu kwanza kuishambulia Irani. Sasa hii meli kweli ni meli ya Singapore au Ni kiini macho, nadhani ni kiini macho tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo ambavyo sasa mambo yanaendelea huko. Kwa hiyo mataifa yale ya Ghuba ya Uajemi yanawaka moto, Mwajemi hapoi wala haboi. Wanaendelea kushambuliana. Tutaendelea kuwapa updates kadri mambo yanavyozidi kwenda. Asanteni sana.